Sana, haki ya Mungu tena.
Kiukweli kaka, yani jamaa wananisumbua kweli kweli.
Mshamba wewe, ambaye hata makumbusho akalenga uyajui.
Labda ukawekwe wewe, hapo ndo nitaenda, lakini sasa hivi bado kwanza.
Kimage. We Kimage. Sio vizuri namna hiyo.
We kisu, mbona na mabegi?
Ah, mimi sio kisu bwana, kisi. Naondoka narudi nyumbani kwetu.
Mbona haraka hivyo?
Tangu ulivyonikataa umepotea moja kwa moja bwana.
Sijakukataa, nilikuwa namuogopa mtendaji.
Mtendaji kafanya nini?
Mtendaji naye anataka.
Ah, acha utani bwana.
Huwa anakuja kila siku nyumbani, usiku anagonga dirisha.
Basi mkubalie yeye.
Nizaliwe hapa hapa, nikulie hapa hapa, niolewe hapa hapa, alafu yule mkali sana atakuwa ananipiga.
Ah, mbona anaonekana mpole? Anyway, vipi kuhusu masuala yangu sasa?
Ndio, lakini usimwambie mtu.
Ah, siwezi kumwambia mtu. Siwezi kumwambia mtu kabisa isipokuwa mpaka pale nitakapokuja kujitambulisha kwa wazazi wako.
Asante sana.
Usijali. Sasa mimi naondoka.
Ubarikiwe sana.
Asante, tutawasiliana.
Asante.
Tutawasiliana. Usikonde wala nini. Bye, jitunze. Jitunze.
Haya.
Sio. Vipi kuhusiana na majibu yangu? Maana naona sasa imekuwa kama
Tena saa leo ndo muda mwafaka wa kakaangu kupata majibu.
Sasa
Kwa hiyo mmekuja kunisuta au maana naona mnaongea wote pamoja.
sio hivyo. Dada amekuja kuongeza nguvu tu.
Na uzuri wake kakaangu hataki hata kukuchezea, anataka akuoe.
Usiseme hivyo. Lakini mimi mwenyewe nimekuja na majibu yangu.
Kweli eh? Maana naona una hofu. Je, zingekuwa zile ndo vile tena ingekuwaje?
Ni kweli Chris, ombi lako limekubaliwa.
Wow. Sio. Nasema kweli.
Kweli, na nipo tayari uniposte hata leo.
Oi.
Wewe
Siku nzuri.
Chanile ubwabwa mie.
Hatari.
huwa mnafurahia hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku unasahau yote, na hivyo unakimwona kingine ndani, sijui.
Sio hivyo. Unajua wahenga wanasema mchele mmoja wapishi tofauti.
Na misemo yako kama ya wahenga vile.
Hata usiwe na wasiwasi. Kuwa na kimwana mwingine ndani haijalishi. Kila mtu na nafasi yake.
Sawa sawa.
Na
Nikwambie kitu Minta. Ningekuwa na uwezo ningekujengea nyumba angani. Uishi unaelea hivi kama hiyo.
Kakaangu nawe una mambo.
Hatari.
Mimi hapa yangu burudani.
Kwa hiyo sasa hivi ni swala dogo tu kwamba kuanzia sasa hivi huyu ni wifi yako au?
wow.
Tena na mimi napenda tu kumwambia wifi karibu. Karibu sana.
Asante.
Habari za saizi.
Nzuri.
Kama nilivyokuambieni, hiki ni kikao kifupi tu kwa ajili ya kuweka mambo yetu sawa. Kimage, huyu jina lake si wazuri. Ni mke mwenzio.
Sio wazuri. Huyu jina lake Kimage. Ndio mke wangu wa kwanza. Kama unavyofahamu, na karibu sana na ujisikie nyumbani.
Oa tu, si umeamua?
Kwa nini unasema hivyo Kimage?
Nina wivu sana ise.
Najua hilo.
Kumbe si umeamua? Oa tu.
Nimeshaamua na ndo maamuzi yangu. Imetosha. Si wazuri. Huyu ni mke mwenzio ambaye amekutangulia. Jina lake Kimage. Tafadhali sana naomba umpe heshima yake. Unielewa?
Usijali mume wangu, nitaishi naye vizuri na sitochoka kukupenda.
Asante sana. Nashukuru msikia.
Acha ujinga wewe. Unamfundisha nani mapenzi? Unafikiri mimi mume wangu simpendi?
We vipi? Mbona unataka kujifanya popular?
Pipila mwenyewe, tena kwenu na familia yenu wote. Kisi, unamwona mkeo anavyonitukana?
Usiwe na hofu Kimage. Ana maana nyingine kabisa.
Kama ana matusi, mi zaidi yake.
Kama nimekuuzi basi samahani.
Hebu tuyaache hayo. Sikilizeni. Hebu mkubaliane, pangianeni zamu za usafi na mambo mengine. Mimi nitawapangia zamu za kulala. Tumeelewana?
Sawa.
Yeah. Lakini kingine sio ni kwamba kuna jambo moja ambalo unapaswa kulifahamu. Ni kwamba nina watoto wangu wawili ambao nilizaa na mke wangu wa kwanza ambaye alifariki. Watoto wao wanasoma huko boarding.
Lakini mume wangu, mbona hukuniambia kama anasoma Blooding? Uliniambia anasoma Mafinga. Si unamwona mkeo?
Hebu ya chini ya jamani, mimi sipendi malumbano. Nendeni mkaendelee na shughuli zenu nyingine.
Atakaye nichokoza, nitamletea nyuki.
Acha hasira.
We Kimage? Kimage!
Hey.
Unajifanya mjuaji sio? Unajifanya mjuaji. Sasa sikia, nitapakua mpaka container.
Nimefanya nini jamani?
Unajifanya hujui? Ulikuwa hujui kwamba leo zamu yangu?
Lakini si nilimwachia.
Ulimwachia ikawaje?
Mimi nilikuwa namwaga mara ya mwisho.
Ulikuwa unamwaga mara ya mwisho kwani alikuwa amekufa? Sasa nitakuonyesha mimi ni nani.
Uwifu mwiko mkomi kumte. Telegelabu bako.
Mwenyewe na familia yako yote.
Bwana eh.
Yeah. Sasa unataka kunijua mimi mtoto wa pwani au vipi? Tutaona.
Mwafyo. Mwenzio kuna msichana ananisumbua sana. Tena anajua lugha ya Kiingereza. Simpendi kabisa. Natamani aondoke hata leo.
Nani huyo?
Si yule mke mwenzangu.
Mke mwenzio?
Ndiyo, naomba unisaidie. Natamani aondoke aniachie mume wangu.
Usijali rafiki yangu. Nitakusaidia. Wewe unataka aondoke lini?
Hata leo.
Basi usihofu. Nitakusaidia.
Maana sili, sinywi, silali.
Yaani nitafanya kila mbinu nikusaidie. Maana wewe ni rafiki yangu ambaye tumetoka kijiji kimoja Mawambala. Siwezi kukuacha.
Kweli haigandeke luvangu maana
Ahega hela. Usijali.
nashukuru sana rafiki yangu.
Haya, usijali.
Kimage! Si wazuri? Halo?
Karibu.
Za saizi? Mchele na viungo vyake.
Asante sana mume wangu.
Asante sweetheart.
Thank you.
Wewe unashinda kusema asante mume wangu, namwambia asante sana safari patali. Kwa nini mwanamke huyu?
Usijali Kimage, hana maana hiyo. Ana maana nyingine kabisa, yani anashukuru kwa kizungu.
Sijapenda kabisa mume wangu.
Sikiliza basi kwanza mke wangu. Haya, baadaye.
Kazi njema mume wangu.
Thank you.
Ehe, we dada, nilikuwa nakutafuta wewe. Hey.
Kwani dada tuna ugomvi?
Tena ugomvi wenyewe mkubwa. Kwa taarifa yako, nilishawahi kumuua mtu hivi hivi kwa ujinga wake.
Kwani dada ina maana mimi unanifahamu?
Ndiyo, nakufahamu. Na uhakika kuwa huu mguu unaenda kwenu. Naomba ukifika tu kwenu udai talaka kwa mume wako na uondoke.
Nini?
Nidai talaka?
Ndio.
Wewe ni nani mpaka uniambie mimi nidai talaka?
Usitake kunijua. Wewe fanya nilichokuambia.
Sikiliza dada. Hivi mimi unanifahamu vizuri?
Ndio nakufahamu.
Unajua mimi napiga.
Eh? Kufahamu nakufahamu.
Unajua mimi napiga.
Abe.
Nitakutandika.
Yaani wewe ungesimama pale ili tuongee.
Unanifahamu? Unanifahamu? Unanifahamu?
Abe?
Nakuuliza unanifahamu? Na ole wako.
Odi.
Karibu, sukuma mlango imwasi huko.
Asante.
Haya mia.
Mani. Kilano nakwamia. Hata turusage.
Mwapi wa?
Hey, chemi kitene na munyi de. Debulia sasa ni muni hauna ukomi.
Kikani.
Hey. Kwanza. Muna nani?
Yale makona wasiwasi bwana munda mjomba. Ndiye na lolo kumbona.
Basi.
Ina ngudaka.
Unajua? Nimempiga yule mtu mwenzie. Nimempiga.
Eh?
Mimi nahisi nitakuwa nimeua. Na kama sijaua, hapo ndio jitabagua. Maana aweigenda.
Ina maana wewe maanisha ulige.
Hey. Maana kile kipigo sio cha hivi. Yaani sijui nimeua. Maana hata sielewi kinachoendelea huko.
Utafuta mkumi yangu.
Nofile na mimi nakuenda wasi ilema. Maana ngi dena munyavige.
Ulige na kulaga mjomba.
Mwana katuki. Hey. Yaani che mingi tene. Kamulige.
Kwa yula uhonji. Uhonji kabisa.
Eh?
Uhonji kwa.
Mbediba. Chemigi.
Yaani kule na
Benze. Salama.
Emuka. Basi wewe tofila mwanangu genda.
Kapele keulu. Tidalio. Hivi nimepiga mtoto wa watu. Sijui nimepiga, sijui nimeua.
Lakini sigeka kula kabisa.
Ulinionyesha usiku mwenzako be. Sasa ningemuonaje? Mimi si nikajua ndio yule nilompiga.
Kwa hiyo utafu mula si usika.
Hui.
Ukonzo kusi.
Eh?
Eh?
Yaani baadaye kunanga utiwe usukuli. Inalio. Mungu wangu. Yaani nene.
Kama ajabu. Kama ajabu.
Jamani. Asante. Leo mchele. Chai tamu hatari.
Chai tu. Je, ungekula chakula cha mchana? Si tungehamia hapa kabisa. Mimi ndo mtoto wa pwani bwana, nimefunda nikafundika.
Jamani.
Ndio maana siachiki hata shoga yako anajua.
Acha. Unaona ukwa? Chai tamu hatari. Muone.
Yaani wewe ukwani kicha ya adui bangu. Winywa kabisa.
Nona wenu yugini te. Wewe ni mie toka pemba ngi kuloko. Kalonga un. Haya. Mimi pikini indi kana yinde mia. Dera kachai kana uno.
Ah. Inanziwike. Kumbe ndo manti umutafile wawida ikahela. Vele tatizo aso kunyisha inyamunyu kwenyu kumabambala kula. Inuuse mufisa nya sukari. Ndo maana wiyo wilonga sana muonekano wewe usa sana kulonga.
Kwa hiyo kung'umulisa au?
Singukumulisa ino ndakulise. Kulise. Ndisuku wike. Katobele kukula kubasi. Ila bana adabu yula.
Yaani kumpiga ndo siwezi. Sasa hivi siwezi kwenda kumpiga ndani. Watu unataka nifungue zako tena. Maana huko nilikopiga huyo mtoto sijui kinachoendelea. Ngusa ndikulaga nene kinale nene. Be. Ndike hela ni miao. Kabla mabende makuza.
Usankulonge.
Eh?
Kumungu yake.
Eh?
Kumungu yake.
Ukundage nene.
Bengu kudaguna kitu. Be nilonga na benige. Hey. Uloha uloha ila.
Yebe manyi na undage wewe yenywe. Ye kaina unono. No. Mnaswa kumelala chai. Yeah.
Mwafi wapiluke basi.
Ekudelesa.
Usangulongele basi.
Ndema.
Nosa lusise kele la kali hela ne kwa basi niongise.
Kila kana undigangane. Ya, sulitwe. Mjani kwa uongo. Ki.
Kwa ni kundiga.
Kukuliga kwa mbona wewe unasi?
Kwa hiyo chupikite kwa kino.
Yeah, mimi sidhani kichai nywele. Yeah. Alo.
Ndio chunyebele maana kefikile mpaka pale.
Hai. Ne nyomise kwa sababu mbetu kombe kumambala kunditakila ni. Ino hela tupange ili siku ya kibata ukitoa hela basi. Mchele bwana yenu kuna uno.
Ai. Imekuwaje mwenzangu?
Kuhusu nini?
Naona kila siku mwenzangu unakula mchele, unakula mchele. Mimi mwenzio hata mara ya mwisho sielewi ni lini. Kuna nini hapa?
Ikide. Kwani baba basa wagulana?
Unasemaje? Mbona sikuelewi?
Mambo gako makatali. Ngawacha kwetu kuna mambo ga mchezo mchezo.
Yaani sikuelewi kabisa. Ongea basi Kiswahili.
Nane ndisa ulanzele wandaa. Alafu kuna siku muno mtani bibi yangu. Pamila wala mkele kumakabusi.
Yaani sikuelewi kabisa.
Kwa taarifa yako bibi yangu mimi mchawi. Hey. Kwanza nasiko ya ndonja timwedanaga. Uona muna kuuonie. Usa ndonge. Inone ndina lusungwela.
Sasa bibi yako mchawi na mambo ya mchele yanaingilianaje? Mimi nimekwambia kila siku mwenzangu unakula mchele.
Kwa sababu wewe unataka unifuatilie maisha yangu. Nane ndiye mkufuatilila.
Sikufuatilia maisha yako. Kila siku mwenzangu unakula mchele, mwenzio sielewi mara ya mwisho lini.
Afu wewe, nende na lusungu sana. Ndina huruma. Ndina huruma, si huruma litawanda. Ndina lusungu munumbula uno. Kama si weliwi. Ndisuka uende sako huko kwa mume wako.
Basi kwa staili hiyo nitakula ugali mpaka wote mlima tumboni.
Sio, yani ni kweli kangi niguli ugali mpaka ukame lumulima gula kwa bata guli kumosi gula. Fuatilila fuatilila abantu bakulila mchele sibakulila baleni. Ha. He. Okuteleka nako kwihangila mwana. Nengulongo afu uendelee. Ufundishie adabu.
Vipi?
Mume wangu, mimi naona humu ndani kunaanza kukosekana uadilifu.
Kosekana uadilifu? Kosekana uadilifu kivipi?
Haiwezekani kwangu unaniambia hali ngumu, lakini kila siku mwenzangu anapepeta mchele, anapepeta wakati mimi sielewi hata mara ya mwisho kununuliwa lini.
Mke wangu mimi nafanya uadilifu sana, tena kwa wote wawili. Yaani kimsingi ni kwamba kama unaona kwa mchele na nini na nini, mimi tangu niliponunua sijanunua tena. Kwa hiyo inawezekana ndio huo anaokuonesha ndio huo basi.
Inawezekana mpolepole kanizidi maarifa eh?
Umezidiwa ujanja rafiki yangu. Maana mimi kule ndani bado naendelea kuona.
Sasa basi naomba niambie mume wangu. Kati yangu mimi na Kimago unampenda nani?
Hilo mbona liko wazi? Unamjua unayempenda. Wewe.
Sawa, nashukuru. Haya.
Kwa hiyo
Sasa mimi nasikia njaa. Unaweza kunipikia?
siwezi kushindwa kukupikia.
Sawa.
Kalete maji basi. Ninywe afu kisha nitakupikia.
Sawa.
Au nije?
Njoo.
Na wake hao.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Pita, mlango uko wazi.
Asante. Hivi kumbe upo.
Karibu ifi yangu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu, pita ndani.
Nilikuwa napita nijua huko, kwani leo hujaenda kazini?
Leo niko off ndugu yangu. Si unajua tena kazi zetu.
Aisee. Hivi nilikuwa napita nikajua haupo.
Karibu basi.
Mimi hata mkaaji basi.
Ukae kidogo.
Nilikuwa nakusalimia lakini wifi na shida.
Shida gani?
Matatizo ya nyumbani yale yale.
Kwani haya mambo hayajaisha tu?
Bado yapo.
Shida nini?
Yaani si bora hata yule mke mwenzangu.
Ehe.
Sasa kuna huyo shoga yake.
Ehe. Ehe.
Yaani huyo ndio shida shida. Juzi nimekutana naye njiani. Oh. Yaani hata sielewi.
Kwanza shoga yake gani?
Yule dada fulani hivi keupe keupe kafupi kafupi hivi. Kawapi? Kanauzaga matunda. Na siku moja tuliwahi kukutana naye.
Ah, masiala hayo wifi yangu. Kale kanakouza matunda kale.
Ndio kale basi juzi mwenzangu. Nikakutana nako njiani.
Ehe.
Wacha kanisimamisha. Lakini nilikazingua. Nilikatisha kalikimbia.
Hey, nicheke kwanza. Kwa hiyo kenye saka nataka nini sasa?
Eti Naomba kwanzia leo ukitoka hapa nenda kadai talaka kwa mmeo. Nikasema mimi nikadai talaka, unaniambia wewe?
Ukadai talaka wewe, kaolewa yeye, umeolewa wewe.
Unashangaa eti niwaachie ndoa yao, eti nani rafiki yake anashindwa kuenjoy na ndoa yake kisa mimi.
Kidogo hapo. Yaani hamsha hamsha kidogo. Ila ungeniambia ndio ningekuona wa ajabu, ningeshangaa.
Na mimi sitaka kurudi nyuma sasa.
Lakini kama kidogo ulikatingisha ukajitanua hapo aka.
Yaani niliambia hivi nitakupiga, kalikimbia mbio hizi.
Ehe. Ehe. Na ule ufupi sipati picha.
Yaani zile mbwembwe kalizokuja nazo zote ziliisha.
Pole.
Sasa ndio hivi.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe kale kaacha. Nitadili naye mwenyewe. Maana Waswahili wanakwambia hivi, wifi yangu, dawa ya fitina fitina. Mtu akimwaga mboga wewe mwaga ugali na maji ya kunawa. Maana ukimwacha anawe atasema nilikula huko ajala. Wewe dili na yule wa nyumbani.
Mimi huyo nyumbani namuweza. Ila hapo kakutana nako njiani hapo. Ngoja nikuachie.
Kale mimi hata kanipi shida.
Ndio maana nikakuletea huyu.
Karibu wifi yangu.
Haya wifi, mimi naenda.
Haya, asante. Haya.
Kimage. Kimage.
Abe mume wangu.
Hem, njoo kwanza.
Mume wangu naye kwa kuitaita. Kuna nini tena?
Kwa nini umekojoa kitandani?
Sijakojua mimi.
Hujakojoa? Hiki nini hiki?
Sio mimi mume wangu, labda kuna tatizo au kuna mtu kakojoa, sio mimi.
Acha ujinga wako wewe, mwanamke mzima unakojoa kitandani namna hii.
Mume wangu, naomba tuongee kesho. Leo tupindue godoro tulale.
Nani halali hapa? Si bwana kalale kwa sio kuliko kulala hapa.
Lakini mume wangu.
Kikojozi wewe nyamaza, lakini nini? Mwanamke ukiendelea hivyo nakuacha wewe. Mbavu. Mwanamke unashindwa kwa unajiheshimu, unakuwa una vitu vya ajabu ajabu. Una mpango wote wewe.
Lakini mimi sijakojua nani ndita naye pa nani ndita naye akati kumwonea nesi ndio ndita lakini jamani nesi ndio ndita. Kisi pia kwa sana sana sino lakini ndo kumbonela lakini nesi. Adela chana nyana toka panili jamani.
Dada, samahani na shida na wewe. Naomba kidogo tuongee kwa hapa.
Nitoe hadi kutoa.
Si biashara hiyo.
Basi.
Vipi za biashara?
Njema. Karibu.
Asante. Shilingi ngapi?
200.
Ah. Simesha yosha. Naomba nikuulize kitu. Kuna dada mmoja hivi unamfahamu anakaa mitai?
Dada.
Mwembamba hivi mweupe.
Wapo wengi wembamba, maji ya kunde.
No, nimekumbuka. Wewe si ndo rafiki yake Kimage?
Kimage. Kimage ipo maana kina Kimage wapo wengi.
Dada mmoja hivi kaolewa na bwana mmoja hivi maarufu maarufu hapo kati hapo, ukiipita hii njia, ukiingia hapo katikati, nyumba yao ipo kwa mbele pale. Mwembamba hivi mweupe.
Ah, Kimage.
Umemkumbuka?
Ni rafiki yangu pia ni ndugu yangu.
Ah, okay. Sasa nisikilize basi kwa makini kabisa. Tabia za kufuatilia ndoa za watu acha. Umenielewa? Tabia za kufuatilia ndoa za watu acha. Wewe kinachokuwa kinakuuma pale yule wa kikao wawili ni nini?
Mimi?
Wewe.
Dada, mbona mimi unanionea? Mimi sijawahi hata Hata jambo.
Siwezi nikakuonea, nimefuatilia, nimepeleleza na niliyeonyeshwa wewe ndio unayejifanya mjuaji wa kila jambo. Sasa nakuonya. Ukija kuona nimetia mguu tena nimekutafuta, nitakufanya kitu kibaya. Upo? Mjini kushare ndio habari ya kawaida. Sasa wewe cha ajabu unachoona ni mjini dada, kaa kwa akili yako. Rudi hapa. Rudi hapa hapa uliposimama, bila hivyo nitamwaga biashara yako. Nasema hivi, kaa ukijua, acha kufuatilia ndoa za watu.
Unanipiga mimi?
Unataka kufanya nini wewe? Eh? Nakuza unataka kufanya nini? Unafikiri nitakuogopa eti? Tena ole wako urudie. Na ukija kurudia nitakufanya kitu kibaya.
Nilifanya mbabe mababe tu hapa. Tata kwa bibi utaona wewe. Hey, nakwambia leo. Leo siwila sanda kulonje. Ulale. Wata bibi yangu sumseli wewe. Nani? Yamunyi lazima nimlongele bibi. Pulike. Ngakwanda uli. Ukuna manene. Wow! Ukuna manene wewe. Hey, nukulale. Hey. Namunyi siwila sanda. Hey. Ale. Mwanyangu wewe. Namunyi lazima pita kamlongele bibi. Ndio huku. Tumeshafika tu hapa.
We mwafiwa.
Nini?
Amekuonesha nani huku?
Hehe. Unataka uyajue mangapi? Eh? Haya, nikikwambia unataka ujue nini?
Nenda ongelea ndilukagule.
Nikwambie. Sikiliza, iwe siri yako. Mimi huku nilikuja kumloga Kayoka ili anipende. Matokeo yake amekuwa nzomba zomba zomba.
Na mara likave ndaligwingwide.
Ehe.
Pamunyi mwana wawe ni vasa pakirikesha.
Ndio.
Ndimia kama lolo ulo. Ndema ndema.
Huna shida wewe.
Kuna nini?
Haswa umeyataka. Sisi hapa babu.
Oh, Mwafiwa. Umeniletea chombo sio?
Kina mwenyewe hiki babu.
Atakuwa wangu tu.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Kamwene.
Kamwene mama. Naona umeniletea chombo kipya.
Kina mwenyewe babu.
Ah, huyu atakuwa wangu tu. Na atakaa hapa mpaka siku 16 ndipo nitakapomrudisha.
16.
Ongeza mmoja.
17.
Lakini mi mke wa mtu.
Mke wa mtu hawezi kuwa mke wangu. Mimi nimekupenda na mizimu yangu itakupenda.
Babu mi mteja tu.
Mteja hawezi kuwa mke wangu. Sasa Mwafiwa, msubiriani hapa hapa.
Ndio.
Naenda kuchukua maji ya baraka tuingie mizimuni.
Sawa. Sawa.
Apunguza.
Unaenda wapi?
Najisaidia hapo mara moja.
Subiria. Una shida wewe. Unajua una shida wewe?
Amekimbia sio?
Ndiye baba amesema anajisaidia na naona arudi.
Kaelekea wapi?
Huku.
Twende tumfuate. Sasa sikia.
Yeah.
Umeletea chombo afu umekimbiza. Na badala yake utakuwa wewe. Na utazaa watoto 200.
Hapana mganga.
200 wale unakataa?
Hapana.
Basi 300.
Hapana. Hapana. Mganga, unajua kabisa kwa mimi ni mke wa mtu. Abe.
Twende nyumbani.
Sawa mume wangu.
Nene chana cha duma. Mtima kwa panyiko. Yenene sipaku ile. I'm gonna spapune, apapune pavene. Bangindo.
Nataka nyanya za 1000.
Nyanya za buku. Hamna shida dada.
Nataka na ndizi. Chagulia nzuri.
Hamna shida wala usijali. Yeah, hii nzuri.
Umesema na embe moja eh?
Ah, limao.
Nafikiri hivi hapa. Ndio hivyo shemeji, nafikiri mzigo wetu huu hapa.
Asante.
Ila shemeji, nina ombi moja kwako.
Nakusikiliza.
Pale nyumbani kwako pana mtoto mzuri hivi amekuja. Naomba nisaidie ili niweze kumpata.
Mtoto gani?
Ni binti mmoja mzuri mzuri hivi, alafu ana shape.
Kwani mimi mbaya?
Sina maana hiyo shemeji.
Sasa kama mzuri simwambie mwenyewe.
Shemeji, hivi jina lake nani?
Mwenyewe malingo malingo.
Sijui kama ana maringo. Ila leo amevaa gauni jekundu hivi.
Ndio huyo huyo, jina lake si wazuri.
Oh, si wazuri. Shemeji, naomba niunganishie ili niweze kumpata.
Unamtaka yule kweli?
Sana, haki ya Mungu tena.
Utanifanyia nini ili nikuunganishie kumpata?
Shemeji, hivyo vyote nilivyokupa ni shilingi 6,000. Wewe toa 2,000 tu.
Kama ndio hivyo basi. Mtu mwenyewe unashinda hata kuonga shilingi 6,000.
Basi shemeji, wewe nenda navyo, usitoe hata 100.
Hayo ndio maneno, nitakusaidia. Lakini kuna njia nzuri zaidi.
Njia gani?
Ukimwambia binamu yake atakuunganishia kiulaini.
Binamu yake gani tena?
Mume wangu ukimwambia yule,
Shemeji, sasa wewe nimekupa mazagazaga hayo, alafu tena nianze kuongea na mume wako.
mimi nitakwenda kumlainisha mume wangu ili wewe ukimwambia akuunganishie kiulaini.
Bah, kama ndio hivyo sawa shemeji. Nitashukuru sana.
Haya.
Sema tufanye kitu kimoja. Ili nafikiri utaenda kula wakati unapika pika pale.
Asante.
Haya, usiniangushe bana. Nakutegemea sana. Yes. Shida, shida.
Habari yako?
Salama tu.
Kaka, maembe shilingi ngapi? Maembe shilingi ngapi?
We kula tu, utalipiwa.
Sitaki vya kulipia, hebu niambie shilingi ngapi?
Moja shilingi 500.
Naomba nimenyee moja.
Moja.
Eh.
Naamini hili litakuwa zuri eh?
Sawa.
Sawa. Naomba nikachukue kisu mara moja.
Sawa.
Sawa eh? Samahani nimekuchelewesha.
Hamna shida.
Nafikiri hili zuri eti.
Sawa.
Vipi lakini? Ulipata salamu zangu?
Sijapata salamu zozote. Kutoka kwa nani?
Kutoka kwa Kimage.
Sijapata salamu zozote. Na hizo salamu zinahusu nini?
Nilimwambia tu mimi mwenyewe akusalimie.
Ndio nimekuja mwenyewe sasa uniambie.
Basi utazipata tu.
Acha kusita sita, wewe toa salamu.
Ni nzito.
Ni mzigo?
Wala sio mzigo, ni maneno tu. Nilimwambia kwamba akwambie kwamba mimi nakupenda.
Oh, asante.
Ndio, basi uje baadaye jioni. Hela ya guest ipo, nitakupa hela alafu na nitakukodia bodaboda ili iweze kukulu.
Acha ujinga wewe. Kwani kukwambia asante ndio kukubalia kufanya upuuzi?
Lakini mbona vitu vyangu unachukua?
Mimi mke wa mtu, kwa heshima yako achana na mimi.
Sasa hela ya embe basi. Kwa hiyo ina maana vitu vyangu ndo vimeenda bure. Hapo hela yenyewe ya embe hata nayo hujanipa.
Nimesikia kila kitu.
Afadhali na wewe umekuja yani. Wewe uko na sababu gani kuchukua vitu hapo unasema unampelekea Siwa wakati Siwa yeye anakataa vitu hajavipokea?
Wewe unavyopalamia palamia wake za watu unategemea nini?
Sio mimi napalamia wake za watu na ili kwanza una sababu gani kunidanganya kwamba Siwa anapokea?
Tena nitamwambia mwenzio.
Unamwambia mwenzako nini sasa mimi? Shilingi 2000 hizo nazo.
Ndio ulipie.
Sasa nilipia mimi hela natoa wapi sasa mimi si genge hili? Nipe naomba hizo hela. Sasa hili litakuwa genge au genge? Kila mtu anakuja anajichukulia, kila mtu anajichukulia tu hapo. Kwani mimi sokoni na mimi nachukua tu na mimi sinatoa hela. Mimi bwana, mimi kiukweli mimi hata sielewi sasa. Mambo gani sasa?
Stop. Haya, cheza. Mimi.
Alafu ngoja ngoja, wewe hajapindua.
Aha.
Twende twende twende. Woo! Nagonga nagonga nagonga. Pap.
Hapo samahani kidogo. Endeleeni nakuja.
Ha, mkoje?
Nakata mchezo.
Nakuja.
Faster basi.
Tuendelee.
Sisi tunaendeleza.
Mimi naendelea.
Sawa.
Kadi moja.
Ha. Maliza.
Hapo usipoona shughuli yake. Sasa unasusa nini? Kimage wewe sio hivyo jamani. Usikasirike mke wangu.
Mume wangu, zawadi yako.
Asante sana. Asante sana mke wangu. Nzuri kweli kweli yani. Nzuri kweli kweli. Mashallah.
Wewe wazuri, mbona mambo ya ajabu hivi? Kwa nini unampa mume wangu sketi?
Kimage, hii sio sketi. Hii inaitwa saruni. Ni vazi ambalo huvaliwa na wanaume wa pwani.
Hizo ni dharau. We Kisi, mbona mambo ya ajabu kiasi hicho?
Usimcheke, inabidi umueleweshe afahamu.
Siku nyingine mnapooa, mwe mnawapa wake zenu mafunzo.
Na mimi nimekuletea zawadi. Yasa anajifanya anajua kutoa zawadi.
Wewe Kimage vipi?
Wewe mwanamke niache. Wewe umetoa sketi, mimi nimetoa gauni.
Sasa mwanaume atavaaje gauni?
Haya, vaa sasa.
Wewe nini wewe mshamba?
Kimage, hili ni gauni hapa.
Halivaliki.
Mume wangu kamwe hawezi kuvaa gauni wewe.
Sikiliza. Mwache bana. Mwache. Sina kufanya tayari.
Mimi saa moja pale naingia kwa madam.
Saa moja wapi wewe?
Nakwambia tena huwezi kuamini.
Sikilize wewe unaingia saa ngapi ofisini?
Ah, ndio nimekwambia saa moja.
Sasa hizi
Salamu wewe. Kwa mwingine huko. Subiri bana. Blaza, samahani moja. Mambo vipi kaka?
safi hali yako?
Salama kabisa, vipi hali?
Safi mzima.
Salama kabisa. Ah, samahani, najua mimi na wewe hatufahamiani na hatujazoeana kihivo. Ila nina shida moja kubwa sana brother ambayo naamini wewe unaweza kunisaidia.
Nakusikiliza.
Pale nyumbani kwako kuna binti mmoja mzuri sana. Nilikuwa naomba unisaidie ili niweze kumpata.
Mtoto mzuri.
Yaani binti fulani hivi mweusi mweusi hivi afu mnene. Nafikiri ni mgeni kaja hivi karibuni.
Sijui anaitwa nani?
Jina lake nimeambiwa ni Siwazuri, alafu na wewe ni binamu yake.
Anaitwa Siwazuri, mimi binamu yake.
Ndiyo brother. Naomba nisaidie niweze kumpata. Nampenda sana brother. Nampenda yani.
Kwa hiyo mimi ndo umeona nafaa kukufanyia kazi hapo.
Ah, brother, yani unajua tunatengeneza undugu. Yaani akikubali brother wewe mwenyewe utafurahi yani. Naomba nisaidie brother.
Nimekusikia.
Eh.
Tutafanyia kazi.
Sawa brother. Yaani brother kiukweli ukifanikisha hilo mwenyewe utafurahi yani.
Usiongee sana, nimekwambia tutashughulikia.
Kwa hiyo brother majibu yangu lini sasa?
Tutaongea.
Ah. Oh brother. Oh yeah!
Wewe vipi? Wewe jamaa.
Hatari! Ah, mwanangu. Yaani kiulaini yani unaambiwa kiulaini. Ndio hii safari hii yani.
Safari.
Eh, mwanangu, huyu jamaa huyu liko pisi kinoma, yuko pisi.
Sasa nini? Kwanza unamjua?
Ah, mimi namuonaga onaga tu, sinaga mazoea naye kivile mwanangu. Sema kitu kimoja, pale nyumbani kwake pana mtoto mmoja mkali kinoma yani.
Binti.
Hey, mgeni kaja hivi karibuni.
Huyu binti mwenyewe anaitwa nani?
Huyo binti mmoja anaitwa Siwazuri.
Nani?
Siwazuri. Yaani suni naanza kujimiliki.
Hey. Hivi wewe. Yaani umechukua kikombe cha maji, umemtuma mtu akakuchukulia maji, alafu ni adui yako katumbukiza sumu.
Ah, kazumbukiza sumu kivipi sasa?
Sasa wewe jamaa, ngoja nikwambie hapo umeshaharibu hapo.
Nimeharibu nini sasa?
Nisikilize, yule pale yule ni mume wake.
Eh?
Eh?
Mke wake?
Cha kike hicho.
Acha masiala mwanangu.
Haki ya Mungu hivi nakwambia hilo tatizo.
Ha? Ina maana huyu jamaa si ana mke yule mwingine yule.
Mke mwingine, mke wake ndio yule sasa.
Ah.
Hilo baba hilo umeshajiingiza hilo. Hivi hapo unatakiwa uende ukamtafute tena jamaa umuombe msamaha.
Kwa hiyo mwanangu unataka kuniambia mimi nishakufa yani?
Ah, sio umeshakufa, si unatembea kama hivyo ulivyo.
Eh? Ah, ngoja kwanza, kwa hiyo mimi ndo nishakufa.
Ah, sio ushakufa, ina maana wewe ndio unataka kufa.
Ah, ndo nishakufa tena.
Ah, hujakufa, aliyekufa anaongea.
Eh? Yaani hapa ndo ukisikia tumpeleke ndugu yetu ndio hii hapa yani tumpeleke ndugu yetu kwenye nyumba yani.
Basi Saa moja, saa moja, saa moja.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Hebu nishike hapa, mapigo ya moyo yapo au yamekata?
Ah, mapigo ya moyo. Si unaongea, mapigo ya moyo lazima yapo.
Ningekupima kwanza sasa, wewe nipime.
Nisikilize. Wewe jamaa unakurupuka.
Kwani usingeniuliza?
Mwanangu mimi ningekuuliza wapi na kati pengine na huko ulikuwa unataka.
Sasa nitake nini sasa? Sasa hapo umepata na nini uliyotaka wewe?
Ah, se. Mwanangu mimi acha niende yani, acha niende yani.
Uende, sasa uende wapi? Ukamtafuta jamaa au uende wapi?
Mimi nenda zangu nyumbani sasa nishakufa mimi.
Umeingia tatizo hilo lako hilo.
Nishakufa yani, tumpeleke ndugu yetu sasa.
Mimi ndio maana nakwambia achana nayo hayo.
Da.
Kamwombe msamaha jamaa.
Yaani tumpeleke ndugu yetu kwenye nyumba ya milele.
Pole, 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 pole.
Tumpeleke ndugu yetu kwenye nyumba ya milele. Tushakufa hivyo hivi.
Ndivyo itakavyokuwa yani. Jamani, mimi naondoka. Sawa. Cha msingi naomba kuwepo na amani humu ndani. Umeelewa? Nategemea amani kuikuta. Kimage, unataka nikuletee zawadi gani mke wangu?
Mimi nataka uniletee limamba.
Eh?
Niletee limamba, limng'ate mbaya wangu kwa niachie ndoa yangu.
Mbaya uko gani sasa?
Si huyu hapa.
Kimage. Na wewe si wazuri.
Mume wangu, kwa sababu nimechoka na kero za humu ndani, naomba niletee AK47 ili nimfumue mtu nyonga akazikwe kijini kwa Mambala.
Bunduki. Sikilizeni, mimi naona ujinga unaendelea hapa. Sasa basi. Hakuna zawadi, hakuna nini, mtakula maneno ya shombo hapa. Na ole wenu nikute mtu amedhulika humu ndani, mtaniambia. Fahamu.
Ndo nataka gumamba.
Mimi nataka bunduki.
Hapo agiza vitu vya msingi, mnaagiza vitu vingi.
Nalitakung'ata huko kumwili kwako.
Nalita nikukumbua wewe. Angalia alivyokondeana.
Sasa ameondoka, nitakuonesha kazi humu ndani.
Wewe ndio utakoma, utakuwa huli hata kula humu ndani. Angalia.
Au nende na ukubane baada kujanza tete filali na kende peku peku nianza tete lilimamba na ya unene. Ah.
Dada, dada. Sawa. Ha? Kimage. Afadhali nimekuona.
Kuna nini?
Sio kuna nini? Kwa nini umeamua kunidanganya?
Danganya nini?
Kwa nini uniambia kwamba yule bonge binamu yake si wazuri wakati yule bonge mume nyote wawili?
Wewe ulipokuwa unanituma kwa mwanamke mwenzangu.
Lakini si ungeniambia ukweli?
Nao umezidi. Ukiona nyama tu unatoa kisu. Vingine vikakupita.
Sikiliza Kimage. Hata hivyo yule bonge naye amezidi. Itakuwaje wang'ang'ania nyote wawili? Amwachie mmoja basi. Mwambie akuachie hata wewe, wengine tujiokotee mzoga.
Kwa hiyo mimi mzoga, naenda kumwambia mwenzio.
Ah. Sina maana kwa mzoga. Kwani unafikiri namuogopa? Mtu mwenyewe bonge kaa kipipa, hata kukimbia hawezi.
Kwa hiyo inanihusu.
Ndio hivyo tutajua wewe. Wewe unafikiri mimi vitu vyangu haviniumi?
Kwa hiyo unatakeje?
Nasema hivi, nisikilize kwa makini. Utanijua mimi ni nani. Angalia jioni nitakuvizia unapokwenda kununua mafuta ya taa.
Nivizia uone kama sijakung'ang'ania.
Ah, tutaona. Wewe unafikiri mimi mchezo mchezo?
Ndilova tena aligugua na ukabunda ulimani.
Hivi wewe umekuja tu kukaa, umemaliza kazi zako jikoni?
Kazi gani?
Kwa hiyo umeshindwa kuosha vyombo vyako pale, umekuja hapo umekaa unaangalia TV, si ndio?
Mke mkubwa wewe. Wewe lazima ufanye kazi.
Tena usije ukaniambia hilo neno. Umenielewa? Nakwambia jezima TV.
TV sizimi. Na cha kunifanya huna.
Huko kwenu Mambala ipo? Unazima TV uzimi?
Sizimi.
Uzimi eh?
Ndio.
Sasa si hutaki kuzima eh? Ngoja nitakuletea dawa yako.
Unafikiri sikuogopi na kuogopa sana?
Unajua ni kwa muda mfupi sana nimekaa na wale kina mama, lakini inaonyesha wazi kabisa wapendani, na isitoshe kila mtu anafanya mambo yake kwa kujitakia mwenyewe.
Umeshindwa kuonea aibu hata wewe mwenyewe mgeni?
Haswa wameshindwa kunionea aibu mimi. Sasa sijui angekuwepo Kido angewezana kweli hii tabia.
Anyway, hebu niachie mimi nitashughulika nao. Yatakwisha tu haya.
Sawa baba, lakini watakuzuru.
Yeah. Hawawezi. Hawawezi kunidhuru kabisa kwa sababu wananipenda sana.
Kweli. Ndio maana nakupenda sana babangu.
Nashukuru sana.
Lakini vipi kuhusu shamba?
Yeah.
Shamba mambo mazuri. Nimezungumza na Mangi, amesema kwamba mvua imenyesha, lakini kia mbolea pia iko ya kutosha. Kwa hiyo wiki ijayo tutaweza kuanza kabisa.
Kweli? Nafurahi sana baba.
Ah?
Serious? Twende.
Unaweza kulima?
Kwa sababu mimi sasa nimekuja na nguvu mpya.
Sasa mwanangu, vipi skuli mshikaji? Wewe umerudi, angalia ulipokonda kile.
Masela, maisha ya shule magumu.
Mimi nilikwambia bora ungesoma hapa hapa.
Tatizo nyewe hamjui maisha ya boarding. Yaani kule kunachosha kinoma yani.
Unajua tatizo nini? Tatizo nyie mmetaka muonekane kama huu mtaa mzima nyie mna pesa.
Unaposema unakuwa unakosea, umeona? Sisi sio kama tunataka tujionyeshe kama sisi tuna pesa, lakini haya yote ni maamuzi ya baba. Mimi sikupenda kwenda kule.
Kwa nini usingesoma hapa kama tulivyosoma sisi?
Sasa sio maamuzi ya baba, baba mimi ndo kanichagulia niende kule boarding.
Hivi wale mama zako vipi wale?
Mama zangu?
Ya.
Unajua ni kama watoto hivi. Yaani maisha yao tunawafanisha kama na Kumbi na Kumbinga, sawa?
Ehe, kumbe unajua.
Kutokuelewana pale wana ugomvi ndani yao, hawaelewani. Yaani wapo hapo kama ni tuseme, yaani unajua kuna ugomvi kati yao unajua.
Yaani ni hivi, unajua nini? Huyu anaposema hawa ni Makumbi na Makumbinga, hajakosea. Kwa sababu ukiangalia maisha yao ni kama watoto, yani hawaeleweki eleweki yani.
Mnajua nini? Mnayosema mpo sahihi. Mimi napata shida pale nyumbani, hamwezi kuamini. Yaani kila mtu anajifanyia mambo yake yeye mwenyewe kwa kujitakia mwenyewe.
Ina maana unataka uniambie pale wamekuja kuwaendesha nyie?
Hey, baba anapata shida. Yaani baba anapata shida mle ndani. Mimi hauwezi kuamini, nimetoka shule siku ya kwanza mimi mgeni tu. Naona mwingine kakaa kule, mwingine kakaa huku. Mimi nimekaa katikati.
Ila
Nawasalimia wananinunia. Mpaka baba arudi ndo yani ndo anaweza kuonyesha ile kama ananipenda.
sikiliza, wewe kama mwanaume sio? Babako si ana hela, si ndio hivyo? Kwa nini asimjengee nyumba mamako? Akakae nyumba nyingine na mwingine akae pale pale. Wewe uishi kwa raha.
Sasa sikia, unaposema hivyo utakuwa unakosea. Huo ni uamuzi wa mzazi na huyu hapa hawezi akapanga.
Ndio.
Umeona?
Kweli mimi siwezi kupanga hivyo.
Mzazi yeye labda analizika ile maisha. Umeona?
Lakini inamwathiri huyo.
Hata kama inamwathiri lakini huyu hapa ni kwa muda kwa sababu unajua kabisa huyu hapa anakosoma ni mbali.
Sawa. Bora asingerudi, angekaa tu huko huko kuliko kurudi afu anakuta picha kama ile pale wanagombana.
Niambie kaka.
Ndaia.
Unajua sijisikii vizuri kabisa. Naomba nisindikize hospitali. Maana nahisi kuna kitu kabisa huko tumboni mwangu.
Inawezekana kande uweze kula jana usiku.
Hapana, sio kweli. Nahisi kabisa na ujauzito. Maana kuna vitu vya ajabu ajabu. Wewe iliwahi kutokea kitu kama hicho?
Ondoka kabla sijakupiga.
Niumiza bwana.
Nitakuumiza wewe na nani?
Mimi nafuta hela yangu.
Sipendi ugomvi. Wewe si wazuri. Mimi si mtani wako.
Mwanamke udongo.
Umwagi?
Nimekuvumilia, nimechoka. Sasa leo ndio nitakuonyesha kazi.
Na mimi nimechoka. Leo ukome kuniongelesha mafumbo.
Wakisi, kisi.
Kangwabe wewe.
Kiukweli kaka, yani jamaa wananisumbua kweli kweli. Hao wake zangu nafika mahali sasa natamani niachane naye mmoja, sijui nifanye nini. Nashindwa kuelewa nifanye nini.
Usiwaache. Kuwacha sio solution. Yaani ukiwacha utakuwa umekosea sana.
Unajua kinachoniuma zaidi ni kwamba inafika mahali sasa, yani kila unachowaambia hiki wanashindwa kukuelewa, kila unachowaambia hiki wanashindwa kukuelewa. Huwa natamani wakati mwingine sijui niwatandike makofi, sijui niwafanye nini sijui.
Yaani kuwacha sio dawa wala kutandika makofi sio dawa. Mimi mwenzio na wake watatu.
Ndio.
Na walinisumbua sana kama wanavyokusumbua wewe. Ilifika kipindi na mimi nikasema bwana, sasa sijui niwapige, sijui nifanye nini. Lakini nikaona kupiga sio dawa. Unaona? Nikakaa chini nikafikiria, nikasema hapa la msingi ni kuwakalisha chini wenyewe. Nikawachukua wake zangu wote watatu, nikakaa nao chini, nikaanza kuwafundisha maisha jinsi yalivyo. Bwana, binadamu wenzetu wanaishi hivi, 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 hivi. Kweli niliwaelekeza kila mtu nikampa neno, kila mtu nikampa neno, kila mtu nikamwelekeza, huyu nikimuelekeza na wote wako pamoja. Namwambia huyu huyu anasikia, namwambia huyu anasikia, namwambia huyu anasikia. Hatua ya mwisho wote wakanielewa. Mpaka sasa hivi huwezi amini kama wale walikuwa wanagombana au tulikuwa tunagombana. Mpaka sasa tunakwenda vizuri.
Yaani kaka, nahitaji msaada sana sana sana. Nahitaji msaada mkubwa sana.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Nashukuru sana.
Mimi nitakusaidia, usiwe na wasiwasi. Hali itaisha.
Nashukuru, nashukuru sana.
Afu sikiza sasa. Asingekuwa Kisi wewe, mimi singefuatana na wewe.
Mbona uishi visa wewe mwanamke?
Sasa hebu tuachane naye. Kuna yule rafiki yangu nilimwona pale, naomba nimwangalie mara moja. Nisubiri hapa hapa.
Rafiki yako gani?
Naye.
Atoka Elisa na. Elisa mpinda madam.
Amjambo tu wazuri.
Hatujambo.
Sio Kimage. Rafiki yake yeye na mimi wapi na wapi?
Akipata mwanamke yoyote, mzomeeni. Mnamsonya hadi kumsonyoa. Mmesikia wote? Ndio. Waleteni bonge la zawadi. Mmeelewa?
Ndio. Sasa mbona tunamzomea
Wewe utajua mwenyewe, kasema tu atakupa zawadi. Kama hutaki ondoka, nenda kwenu. Sasa mmeenda wapi sasa?
Baki hapa hapana mtoto.
Namuona.
Pole mume wangu, utapona.
Ah, hospitali hapana. Naomba mkaniite Bunda.
Sasa kamwite mzee Bunda.
Niiteni rafiki yangu Bunda. Ah.
Sasa nenda wewe basi.
Hebu nenda kamuite wewe. Unaona kabisa mume wangu kazidiwa hapa, mimi nianze kuondoka. Mimi siondoki.
Tatizo wewe mbishi. Sasa mume wako peke yako. Sio ukamwita yule mzee akusaidie.
Kwani wewe usinyanyuke uende kamuite? Mimi siendi.
Nenda basi.
Jamani, niteni Bunda jamani. Niteni Bunda.
Sasa nyanyuka.
Naenda lakini nikirudi hapa nakata mtu kiuno. Mwangalie tu.
Sio kukuvunjika cha kwako tu. Jikaze mume wangu. Jikaze basi. Mungu jamani, kisiamka japo mara ya mwisho tu niage kisi. Kisiamka jamani.
Kimetokea nini hapo?
Kisiamka.
Kimetokea nini hapo?
Si tatu jiwe.
Ah, huyu mwenzetu kisha tutoka.
Unasema
Mwenzetu amekufa.
Nitaishije mimi Kisi?
Nitaenda wapi mimi mume wangu? Nitaenda wapi mimi?
Amka, amka Kisi.
Tulieni kwanza. Tulieni kwanza.
Kisi.
Tulieni kwanza.
Kisi amka mume wangu.
Tulieni kwanza. Tulieni. Tulieni kwanza. Tulieni. Tulieni kwanza. Taratibu. Tulieni kwanza. Musilie kwanza. Kabla hatujafanya jambo lolote wala kutangaza kuwaambia watu, natakiwa kwanza tuwaambie utaratibu wa sisi kwetu, mila yetu. Inatakiwa huyu bwana aliyekufa anatakiwa azikwe na wake zake.
Semaje wewe mzee? Yaani mimi nizikwe nikiwa hai? Siwezi.
Ndio mila zetu zinavyoitaka, ndio
Siwezi mimi kuzikwa nikiwa hai.
Hata mimi
Siwezi.
mila zetu zinavyosema.
sikubali. Ni bora nirudi kwetu.
Mimi nitazikwaje nikiwa hai?
Nasema
Mila gani hiyo? Mimi sijawahi kusikia mila kama hizo.
kwa hiyo ina maana nyinyi huyu mlikuwa mumpendi na maji black.
Kisi mume wangu naomba amka.
Mimi sikubali kabisa.
Naomba.
Si wazuri. Tafadhali huyu mzee anatuzingua huyu.
Mimi siwezi kukubali kitu kama hicho. Mimi siwezi kuzikwa nikiwa hai.
Hizo ndio mila.
Bora nirudi zangu kwetu.
Mila ndio zinasema hivyo kwamba inatakiwa mkazikwe wote mkiwa wazima.
Mimi siwezi. Siwezi.
Siko tayari.
Siwezi kabisa. Na sipo tayari, bora nirudi nyumbani.
Kwa hiyo nyinyi ina maana mpendi, mlikuwa mnadanganya tu, si ndio?
Siwezi. Mimi sikubali kabisa. Nani anampenda? Wewe ndio unampenda? Nenda kazikwe.
Nani? Mimi simpendi akavunjika kabisa.
Mimi siwezi, bora nikarudi nyumbani kwetu.
Kwa hiyo nyinyi inaonekana kumbe mlikuwa mumpendi.
Mimi nakuachia ndoa kwa staili hiyo.
Mimi siwezi, siwezi.
Mlikuwa mumpendi, kumbe inaonekana nyinyi mlikuwa mnafanyia unafiki.
Wewe mzee, nani azikwe akiwa hai?
Sio mimi mzee, ni mila.
Nenda kazikwe wewe mwenyewe, mimi siwezi kabisa. Azikwe nani?
Bwana Kisi, naomba unyanyuke. Muona bwana, nadhani maneno umeyasikia wewe mwenyewe. Hawa walikuwa wakupendi.
Nimesikia.
Isipokuwa wanaleta tu unafiki.
Nimesikia vizuri.
Sasa mimi naona hawa bora waache wote.
Kaka, yaani mimi sijui nikwambie nini. Kwanza nashukuru sana yani. Yaani nilichogundua wanawake ni wanafiki tena nyoka wakubwa.
Hapana mume wangu, mimi nakupenda. Mimi nakupenda
Unampenda nani? Hebu
Ya Mungu mimi mwenyewe
sana.
nyamaza wewe.
nakupenda.
Unampenda nani?
Nakupenda mume wangu.
Nyinyi si ndio mlikuwa mnaongea kwamba hamnipendi?
Hapana mume wangu, mimi nakupenda.
Hebu nyamaza kwanza. Mtu akifa watu ndio wanakuwa wanafiki. Nimewasikia wenyewe kwa kauli zao wanasema walikuwa hawanipendi. Sawa. Kwa hiyo mimi ninachosema kuanzia sasa hivi ondokeni, kwa sababu mimi siwezi kukaa na wanawake wanaogombana kila siku.
Bora ukawe watafute wanawake wengine.
Kabisa.
Unajua bora nitafute wanawake ambao kweli wanasikiliza. Kakabunda, asante sana.
Asante.
Hawa wapuuzi. Mimi unampenda nani?
Hapana mume wangu, mimi nakupenda na nakusikiliza mume wangu.
Ulivyoambiwa usiku umfanyeje?
Mume wangu, hata mimi nakupenda.
Kuhusu nini?
Naomba nibaki.
Hakuna ubaki, tokeni. Nyinyi yani ni nyoka. Yaani kabisa mnaongea nilikuwa simpendi, nilikuwa simpendi.
Sio hivyo.
Tokeni. Kaka, wanawake ni nyoka, mimi sijawahi kuona.
Hawafai.
Yaani wanawake ni visa kila siku, visa kila siku hawa.
Hapana.
Nashindwa kukaa vizuri kwa raha. Kisawa.
Mimi nipo tayari kubadilika mume wangu.
Uko tayari kubadilika?
Ndio.
Hata mimi pia.
Kweli?
Haki ya Mungu.
Hapa nimeshawajulia nyinyi wanafiki. Na sasa na sharti moja tu, kama mnataka kuendelea kuishi na humu ndani mimi ni vizuri, naomba mpatane kuanzia sasa hivi. Atakayeleta uzembe anarudi kwao.
Mimi nipo tayari mume wangu. Mimi nipo tayari kupatana na mwenzangu. Nipo tayari.
Shikaneni mikono mpumbavu nyie.
Nipo tayari.
Na ole wenu mlete uzembe.
Hatuwezi.
Na mkirudia tena afu nakufa tena sasa mnazikwa wote.
Wakirudia tena acha.
Usife, usife, usife mume wangu.
Nakufa kikweli au nife sasa hivi?
Usife.
Nife nini?
Usife mume wangu, usife.
Nife. Ah, hapo poa. Ole wenu mrudie.
Mange, naomba sasa hivi tuishi vizuri nyumbani.
Yaona. Mwishi vizuri sawa?
Sawa.
Furahi, cheka basi kidogo. Na cheka.
Mungu, mimi siwezi kucheka.
Cheka bwana jamani la Azizi.
Mimi nilikuwa na uchungu mwenyewe unajua.
Haya, cheka basi kidogo. Sema hii.
Nakupenda peke yako, hakuna zaidi yako. Nakupenda peke yako, hakuna zaidi yako. Usiniache, nitapata tabu. Usiniache, nitapata tabu.
Nalaumu nafsi yangu, yamenikuta kwenu nyie wake zangu. Najutia pendo langu nililowapa lanitokea puani. Nalaumu nafsi yangu, yamenikuta kwenu nyie wake zangu. Najutia pendo langu nililowapa lanitokea puani. Natamani niwaache ila nimewazoea. Natamani niwaache ila nimewazoea. Natamani niwaache ila nimewazoea. Natamani niwaache ila nimewazoea. Ndoa katu sio jela, sio jela. Nivumilie mateso, mateso haya. Ndoa katu sio jela, nivumilie mateso, mateso.
Nakupenda peke yako, hakuna zaidi.